Habari za asubuhi. Moja kwa moja ningependa kuanza na kuwashukuru kwa uwepo wenu hapa, lakini vile vile Simon nakushukuru sana kwa mwaliko huu pamoja na uongozi mzima wa Yanga. Leo tupo hapa sisi tukiwa kama wadhamini wakuu wa SportPesa Wiki ya Mwananchi, tukiwa na taarifa juu ya ushiriki wetu. Tumekuwa tuki sponsor timu ya Yanga kwa muda wa zaidi ya miaka 7, lakini vile vile tulikuwa tukishiriki katika matamasha mbalimbali yanahusiana na timu na klabu kwa ujumla. Kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi, tukiwa kama SportPesa tunatarajia kushiriki katika zoezi zima la usafi ambalo litakalofanyika siku ya Jumatano. Kwa hiyo kama SportPesa tukiwa na wafanyakazi wenzetu na uongozi mzima wa Yanga na mashabiki wa timu ya Yanga, tutakuwa pamoja katika kufanya juhudi za usafi pale hospitali ya Taifa Temeke. Lakini vile vile tutashiriki katika jogging na supu ambayo itaenda kwa jina la SportPesa Supu Day. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha mashabiki wa Yanga kushiriki vilivyo katika SportPesa Supu Day, lakini asubuhi tukutane kupasha misuli, kutembea kidogo. Baada hapo itafuatiwa na zoezi la supu. Mwisho kabisa ningependa kuwakaribisha mashabiki wa klabu ya Yanga kujitokeza kwa wingi katika kilele cha siku ya Mwananchi tarehe 4 mwezi wa 8 pale Taifa. Tujitokeze kwa wingi tukiwa na jezi zetu. Sitoongea zaidi kuhusu SportPesa tumewaandalia zawadi gani. Ningependa kumkaribisha mwenye kitengo chake, mkuu wa kitengo cha masoko, aweze kumalizia hilo. Asante sana.
Habari za asubuhi. Kabla sijaanza ningependa kuwashukuru kwa muda wenu. Pia kuwashukuru Yanga na viongozi wake kwa kutukaribisha kama wadhamini wa kampuni ya SportPesa. Kuongezea kutokana na Sabrina alichokielezea, sisi kama kitengo cha masoko tumeandaa campaign ambayo tutakuwa tunaianzisha kuanzia leo kwa mashabiki wote wa Yanga ambao pia ni wateja wetu wa SportPesa. Tutakuwa tunagawa jezi zilizotoka za msimu huu na pia kutakuwa kuna giveaway za tickets za mechi ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi huu wa 8. Na hizi tickets ni za VIP. Kwa hiyo experience ambayo mashabiki na wateja wetu wakijua kwamba sisi hatufanyi jambo dogo. Kama ni tickets tunatoa za VIP kwenda juu, na jezi nadhani mmeziona jezi zetu. Kama hii niloivaa, jezi zinapendeza sana, kwa hiyo tuna uhakika kwamba hizi giveaways watu watakuwa wanazisubiria. Pia kama Sabrina alivyosema, Jumamosi itakuwa SportPesa Supu Day, na tungependa pia kuwakumbusha wateja kwamba Jumamosi pia Super Jackpot itakuwa inawasubiri kwa shilingi 1,000, wanaweza wakapata ushindi wa bilioni 1 na laki mbili kwenda juu, milioni 200 kwenda juu. Pia tungependa kuwakumbusha mashabiki wa Yanga kwamba waendelee kutufollow kwenye mitandao ya social media. Sisi tunapatikana Facebook, Instagram, X, YouTube na TikTok. Kote tupo. Na pia kuwakumbusha kwamba channel za kupanga mkeka tupo, tuna tovuti yetu ya sportpesa.co.tz, lakini pia wanaweza wakatumia mobile app yetu inapatikana Android na iOS. Na pia tuna USSD yetu ambayo inaonekana kwenye bana pale. Kwa hiyo tunawashawishi wateja wetu kwamba unapo enjoy mechi pia unaweza ukapanga mkeka wako ukashinda mkwanja wa maana. Asanteni.
Naam, asante sana dada yangu Sabrina pamoja na Tracy. Sasa hapa tutapata ushahidi wa kupiga picha pamoja SportPesa tulikopo nao katika shughuli za kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Tutasimama kwa pamoja hapa, kisha waandishi watapata picha. Na ndugu zangu, dadangu Sabrina pamoja na Tracy wamezungumza Itakuwepo supu siku ya Jumamosi, SportPesa Supu Day. Kipindi tunaendelea kupiga picha hapa, na hii itakuwa supu kweli, sio supu tu. Shapata picha wewe, supu imeandaliwa na SportPesa. SportPesa ni miongoni mwa watu ambao wako financially okay, financially alright, sio ng'ombe wawili. Hii ni supu kweli ndugu zangu. Yaani mnachotakiwa kufanya wananchi, tuandae tu njaa pia, sio tunaandaa nguvu za kwenda, tuandae pia na njaa za kula nyama, njaa za kula chapati za supu za SportPesa.